Mwanza na tumsikilize.
Afande Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili ni gereza kuu Butimba. Kwa leo tumefungulia wafungwa na mahabusu 1925. Tuna wafungwa 1000 na mahabusu 925. Kwa sasa humu ndani kuna wafungwa 600, wafungwa 400 wameenda kwa shughuli mbalimbali huko nje ya gereza na mahabusu wote wapo kwa sababu leo hawajaenda mahakamani. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Labda nikuulize, kapasiti ya gereza hili ni watu wangapi?
Uwezo wa gereza ni kuchukua wafungwa 934 Mheshimiwa Rais.
900.
34.
Kwa hiyo wameongezeka kidogo kama 60.
Zaidi ya 1000. Wanakaribia 1000.
Maana yake wafungwa pamoja na mahabusu wanatakiwa 900 na kitu.
Wafungwa pamoja na mahabusu.
Kwa hiyo wameongezeka kama 1000.
Ndio.
Jamani, mnisikilize basi ndugu zangu. Hamjambo? Tanzania oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, mimi nimekuja kuwasalimu. Ninajua sikutoa taarifa yoyote kwa mkuu wa gereza. Nimeona nimefika hapa Mwanza nikaona moja kwa moja nije hapa. Kwa hiyo kama kosa nimelifanya ni la kutokutoa taarifa kwa mkuu wa gereza la Butimba, lakini nilitaka nije niwasikilize kidogo, angalau wawili watatu. Haya, nataka mmoja aeleze shida zinazowahusu hapa. Haya, mwachie huyo nani azungumze, mpe maiki, mpe maiki bana. Haya, zungumza baba, simama. Jamani, msikilizane basi, mimi nimekuja mwenyewe hapa. Mkikaa mnapiga kelele nitaondoka.
Unasikia Mheshimiwa Magufuli, wewe kuna watu umewapa madaraka wakusaidie kazi, lakini baada ya kukusaidia kazi tena matokeo yake wanaleta vitu ambavyo vitakiwi.
Ndiyo baba.
Kuna afisa usalama humu, kuna watu umewaleta wanakesa hujumu uchumi, anawapa simu, matokeo yake sisi simu zinavyokamatwa humu tunanyang'anywa karanga zetu, tunamwagiwa sukari, tunanyang'anywa vitu vya afisa usalama yupo mpaka leo hajahamishwa mpaka na simu haja kukabidhi ondoke nazo. Kuna watu wako na mihuri mpaka ya Ikulu, mpaka leo afisa usalama alipewa ile mihuri akaifisha, anaitwa Mwazifiga, yuko hapa na si Mwazifiga yuko hapa, akupe na mihuri na zile simu zote akukabidhi na wale watu wakwambie.
Anaitwa nani? Mwasifika yuko wapi? Muite hapa. Mwache azungumze. Mimi nakushika hapa mheshimiwa. Simama hapa hapa rafiki yangu. Hebu rudia tena.
Ni kwamba Mheshimiwa Magufuli, ni kwamba huyu
Sogea huku pembeni wewe ofisa usalama. Wewe sogea hivi pembeni. Na wewe sogea hivi. Hawa hawawezi wakanizuru, walinipigia kura wengine hapa mimi. Haya, zungumza rafiki yangu.
ni kwamba Mheshimiwa Magufuli, mimi naitwa Kalikenya Thomas Nyamboge, mfungwa wa miaka 30.
Taja jina lako kwanza.
Huyu ndio afisa usalama aliyoletwa na makao hapa akusaidie kazi. Huyu ana makundi ya wafungwa humu, wajuaji, wanaleta simu, wanapasuka na zile simu. Huyu anachukua zile simu anawatetea, alafu matokeo yake sisi nakuja sachi, tunamwagia karanga zetu, tunamwagia sukari zetu, akataka ikaja sachi, akatunyang'anya mpaka sabuni, akaenda kutunza mpaka leo. Na mihuri ilikamatwa ya Ikulu. Hebu angalia Magufuli, mtu ana mihuri ya Ikulu, wao ukae na nini? Kama afisa usalama anawatetea na zile mihuri akupe na zile simu zote zilizokamatwa ukabidhi. Alikuja naibu waziri hapa wakamdanganya kwamba mheshimiwa waziri, naibu waziri, lile gereza ni amani, kumbe humu watu wa shida. Sasa ile mihuri ya kukabidhi na zile simu akukabidhi, akwambia kasukulia watu watu gani? Na huyu anasababisha mauaji akatokea humu, visu vimeletwa, huyu anaambia kuna visu, huyu anasinzia kwenye benchi pale, amekaa tu, hana taarifa. Sasa akupe zile simu na ile mihuri ya Ikulu uondoke nayo, utajua mtu kufanya nini kama rais wa nchi hii.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Kalikenya Thomas Nyamboge.
Umeshatumikia miaka mingapi?
Mimi bado baba, hii namba ni ndefu, nasubiri majaji wasome watatu. Mimi ndiendeleza na Jaji Demero kwa sababu nimedai haki yangu. Mkuu wa gereza anaitwa Mbaga akataka nipige simu kwa Jaji Demero, Demero kaniendeleza. Mheshimiwa Magufuli, nafika kwa jaji, jaji ananiuliza wewe hujauawa? Nikajiuliza sasa nimekuja kuuawa, nimekuja kwa jaji. Aliniendeleza kwa hilo mheshimiwa. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Lakini Mheshimiwa Magufuli, afisa usalama huyu ondoka naye mzee.
Na utusaidie kwa hilo ili amani iwepo humu. Ondoka na huyu mzee usimwache.
Haya,
Ukimwacha atajinzuru.
wala hakuna wa kukuzuru.
Wana mbinu nyingi wa mzee Magufuli.
Haya, nimekusikia.
Wana mbinu kama moja zisikuwa nikwambie, wana mbinu.
Mbinu zao zipi?
Ngoja nikwambie, hao wanafanyaje? Wakigundua ni mjuaji, wanampanga dokta. Sasa kwa sababu tilipu hii General Commissioner ametuletea dokta msomi. Dokta ndiye amefika hapa, vifu vimepungua. Wakuchoma sindano na kuwa na hao sio kwanza kuwa watu kuna mimi nilikuwa nimepanga nikitoka nikujie nikwambie mambo duniani, lakini kwa wewe kwa mwenzangu akakutanisha, nikitoka nitakuletea mambo yote ya jela yote. Lakini huyu simwache. Ukimwacha Magufuli, kwa Mwenyezi Mungu utaandika maelezo ya mauaji. Mheshimiwa, naomba unisaidie wewe Magufuli.
Haya, nimekusikia kaa. Mtu mwingine?